Sisi Maimbo, Askofu Mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania, tunachukua fursa hii kuwatangazia waumini wote wa Kanisa Anglikana Tanzania na kipekee Dayosisi ya Mpwapwa na umma wa Tanzania kwa ujumla wake kifo cha Askofu George Chiteto ambaye wengi mlishuhudia sherehe kubwa Jumapili iliyopita kule Mpwapwa tukimweka wakfu na hatimaye kumweka kitini. Jana walifika kwa ajili ya ibada ya kuzika mwili wa mke wa Askofu Julius Rugendo katika mji wa Muheza, na Mungu akamwinua awe mhubiri wetu katika misa hiyo. Lakini mara baada ya kumaliza hotuba yake ambayo ilikuwa nzuri sana, Mungu amemtwaa na kumrejesha nyumbani. Baba Askofu amekuwa askofu kwa siku 6 tu. Ameweka rekodi iliyo ngumu yenye maumivu pengine kwa dayosisi na kanisa, lakini kwetu tunamshukuru Mungu kwamba ameianza kazi vema na anaimaliza vema. Kesho tutashinda pamoja katika mji wa Muheza, lakini siku ya Jumatatu tutafanya misa ya kuaga mwili wake katika kanisa la Mtakatifu la Kristo Mfalme Madaba, na hatimaye tutaanza safari kuelekea Mpwapwa kwa mazishi. Tuwatake wenzetu wa Mpwapwa watulie wakati huu, wamuiombee familia, tuombe na familia pia waendelee kutuombea tunapojiandaa na haya yote. Mungu ametuletea kwa wakati huu, yameandamana, lakini sisi jambo letu kubwa ni kumshukuru yeye aliyetuletea. Mungu amemleta George. Mungu amemtoa George. Jina lake liendelee kuhimidiwa na kubarikiwa. Asanteni Waanglikana kwa kubeba jambo hili na kutuombea, lakini asanteni pia kwa kuendelea kumwombea mama mjane. Asanteni kwa kuendelea kumwombea Baba Askofu Rugendo. Asanteni kwa kuendelea kuiombea familia ya Baba Askofu Changae. Misiba hii imefuatana kwa karibu na watu hawa kwa pamoja, watu na kwenda tukiungana katika maumivu kwa pamoja. Tuwaombe, asiwepo yoyote miongoni mwenu asiyesimama katika zamu yake Mungu. Yeye tu aliyemuita George kwa wakati wake, anapomtwaa, sisi nasi tujiandae. Raha ya milele umjalie George, e Bwana, na nuru ya daima imwangaze, astarehe katika amani.
Na nuru ya daima imwangaze. Amin.
Roho yake George na roho za waaminifu wote waliofariki dunia katika imani wastarehe katika amani.
Amin.